Kwa sasa ndio tunaingia katika mada ya siku ya leo, ambapo mada yenyewe ni mfumo mpya wa upatikanaji wa leseni kwa wachimbaji wadogo wa madini kwa njia ya mtandao. Ni suluhisho la changamoto zinazowakabili. Katika studio, kama nilivyokwisha kukufahamisha mapema, mgeni wetu ni Mhandisi John Nayopa ambaye ni kamishna msaidizi wa madini kitengo cha leseni. Bwana John Nayopa, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Kwa jumla hali katika sekta ya madini kwa sasa iko vipi?
Sekta ya madini kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita kilikuwa kiko juu sana.
Naam.
Hali ya sasa hivi ni kwamba tu bado uwekezaji upo, lakini hali ya kiuchumi sasa hivi duniani imeathiri sana hata sekta yetu ya madini, kwa sababu kwa kiwango kikubwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya madini unatoka kwenye makampuni yanayotoka nje ya nchi. Na kwa hiyo sasa upatikanaji wa fedha za uwekezaji kwenye nchi zetu hizi, hata nchi nyingine za bara la Afrika, kidogo imeshuka. Kwa hiyo kasi ya utafiti imepungua sana, lakini ndio hali halisi ya sasa hivi.
Na naona hata bei ya dhahabu imepungua pia duniani.
Sio dhahabu peke yake, karibu madini zote hata mafuta bei zimeshuka sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni changamoto kwa mataifa yetu. Ndio.
Okay. Kuna hizi semina ambapo zinaendelea hivi sasa. Maudhui yake hii ni kote nchini.
Ndio.
Maudhui yake hasa ni nini?
Maudhui ya semina hii ni kwa malengo mawili hasa. Kwanza kutoa tu elimu ya jumla kwa wadau wetu kuhusiana na masuala ya madini, lakini lengo kuu kabisa ni kupeleka ujumbe kuhusu uanzishaji wa mfumo wetu mpya wa utoaji na uombaji wa leseni za madini. Wizara kuanzia mwaka jana ilichukua hatua ya kuondoka kwenye mfumo wa manyo kwenda kwenye mfumo wa kutumia sasa mitandao kwa ajili ya kuwezesha watu kutuma maombi na kutuwezesha sisi pia kuwapatia leseni na taarifa za leseni kwa njia ya mtandao. Sasa tunafahamu kwamba wengi wa wadau wetu hasa hawa wachimbaji wadogo wadogo una changamoto ya kuweza kuelewa kwanza mfumo wenyewe unafanyaje kazi na wachukue hatua gani ili waweze kutumia huu mfumo. Kwa hiyo tumeondoka, tumekwenda kwenye kila wilaya, kwenye maeneo yote ya wachimbaji wadogo uliko wateja wetu, ili kuwafikishia ujumbe na kuwaelewesha namna gani ya kutumia huu mfumo.
Aha.
Ndio.
Tuiangalie tena kwa kifupi pia sheria ya madini ya mwaka 2010. Ni nini kinachoainishwa zaidi katika sheria hiyo, hasa ukizingatia hawa wachimbaji wadogo wadogo?
Sheria ya mwaka 2010 ilileta mabadiliko makubwa tu ukilinganisha na sheria ya awali ya mwaka 1998. Mambo makuu kwanza, kuna swala la ushiriki wa wananchi wa Tanzania wenyewe na serikali katika masuala ya madini. Katika ile sheria ya awali serikali ilijitoa kabisa katika uwekezaji wa masuala ya madini. Sasa lakini kwenye sheria hii ya sasa hivi tumesema kwamba tunaendana na sera ya madini ya mwaka 2009 ya kutaka kuongeza ushiriki wa Tanzania na serikali yenyewe inapoweza kushiriki kimkakati iweze kushiriki kwenye shughuli za madini. Sasa tunawawezeshaje wa Tanzania? Kwanza hapo kwenye uchimbaji mdogo tumepanua zaidi uwezekano wa wachimbaji wadogo kupata maeneo ya uchimbaji, kwa maana kwamba leseni za utafutaji mkubwa ambazo kwa miaka mingi zilikuwa zimesambaa nchi nzima na inakuwa ngumu hata kupata eneo jipya, zinapofikia ukomo au mtu ameachia eneo, basi serikali tunashikilia haya maeneo kwa kipindi cha miezi 4 Na tunafanya tathmini na inapowezekana tunatenga maeneo hayo kwa ajili ya uchimbaji mdogo. Hii imeturahisishia sana kutatua tatizo la upatikanaji wa maeneo kwa uchimbaji mdogo, na hivyo kupanua ushiriki wa wananchi wadogo wadogo kwenye sekta ya madini. Kuna eneo pia la madini ya vito. Tumesema kabisa kwamba madini ya vito yatachimbwa na Watanzania tu, na inapolazimu watu wa nje kuja kushiriki kwenye uchimbaji huo, basi tu lazima waweze kuomba kibali kutoka kwa waziri, na waziri atashauriwa kama inafaa au namna gani. Na wanapokuja wawekezaji wa nje hawawezi kushiriki kwa zaidi ya hisa 50%. Kwa hiyo hii nayo ni hatua tu ambayo imechukuliwa katika kuongeza wigo ule wa ushiriki wa wananchi. Kuna maeneo mengine ambayo pia yalirekebishwa sana kwenye sheria hii ya madini kwa lengo tu la kutaka kuhakikisha kwamba serikali na wadau wetu tunapata, kila mtu anapata haki yake kuliko ilivyokuwa huko awali.
Hii sheria ya mwaka 2010 unaona imesaidia au itasaidia sana katika kuepusha migogoro?
Ya, kwa kiasi kikubwa inasaidia. Niseme migogoro ina sura mbili. Kuna migogoro ambayo inatokana mara nyingi na watu kutokuelewa sheria. Ya namna hiyo ni ngumu sana kusema kwamba kuisemea kwamba itapungua namna gani, kwa sababu kama watu hawaelewi sheria na wanasababisha kugombana gombana, basi hilo ni swala tu sasa la kiutendaji ambalo tunalishughulikia kwa namna hii. Kama tulivyosema, tumekwenda kutoa semina, kuzungumza na wadau wetu, kuwaelewesha kwamba tufanye hivi, twende hivi ili tuepushe migogoro. Na mgogoro mkubwa hasa ulikuwa wa upatikanaji wa maeneo, na sisi tunatumaini kwamba kwa hii sheria kuweka utaratibu mzuri wa kurahisisha upatikanaji wa maeneo kwa wachimbaji wadogo inapunguza sana migogoro hii ya kati ya wachimbaji wadogo na wakubwa.
Hebu sasa turudi kwenye mada yenyewe, yani mfumo mpya wa upatikanaji wa leseni kwa wachimbaji wadogo wa madini kwa njia ya mtandao. Je, ni suluhisho la changamoto? Hebu tupitishe tu kwa muktasari katika mambo yaliyopo wakati unapotaka kuapply kwa hii leseni kwa kupitia kwenye mtandao.
Sawa. Kwanza labda nieleze tu vizuri ili mtu aone tofauti ya kati ya mfumo tuliokuwa nao huko siku za nyuma na mfumo huu wa sasa hivi. Ni kwamba mpaka mwaka jana tuseme, mchimbaji mdogo alitakiwa atoke akiweza kubainisha eneo la madini, atoke aende kwenye ofisi ya madini akamchukue afisa, afisa aende kule akalikague lile eneo, alafu aje arudi tena ofisini, aje ajaze fomu, awasilishe fomu, akafanye malipo benki, arudi tena na baadaye upite muda kidogo asubirie mpaka apewe taarifa ya kwamba leseni yake imetoka. Na siku za nyuma leseni zake zilikuwa hata ameomba Mpanda lazima makaratasi yaletwe Dar es Salaam ili aweze kupatiwa leseni. Sasa huu mfumo mpya tumeweka utaratibu ambapo mtu anaweza kwa kutumia kompyuta au kwa kutumia hata simu ambayo imewezeshwa kupata mitandao, kuweza kupata taarifa kwanza kuhusu maeneo kwamba ili eneo liko wazi au namna gani. Kwa hiyo mtu yeyote yule anaweza kwenda porini kule, anapogundua madini akachukua vipimo vya kijiografia, anaweza kukaa mahali popote hata kwa usaidizi wa mtu mwingine, akatumia kompyuta akafungua mtandao wetu, tovuti yetu ile maalum, akaweza kuangalia hali ya leseni bila kwenda kokote mbali. Na hata pale pale, alimradi awe amesajiliwa, anaweza pia kufanya maombi pale pale. Kwa hiyo kuna fomu pale pale ya kwenye tovuti yetu akajaza, na fomu ile itapokelewa kwetu,